Mawasiliano wameonya kuwa kuna hatari kubwa kwa wanafunzi wanaotumia mtandao na haswa wakati huu ambapo watoto wapo nyumbani, na kwamba ipo haja kubwa mno kwa wazazi kuwa waangalifu kuhusu ni nini watoto wanaona mitandaoni. Haya yanajiri wakati ambapo wengi wameonekana kugeukia mtandao kuwafunza watoto wao pasi na kuangazia hatari iliyopo wanapoacha peke yao mitandaoni. Mwanahabari wetu Nicholas Wambua anaarifu kwa kina.
Baada ya kisa cha kwanza cha virusi vya korona kutangazwa, serikali ilichukua hatua ya kufunga shule na taasisi zote za masomo kuzuia kuenea kwa virusi hivyo. Na kutokana na matumizi ya mtandao sasa, wanafunzi wakiwa majumbani wana uhuru wa kusoma kupitia mtandaoni.
I've been doing Google Classroom. I've been learning how to be safe online. And I've been doing a lot of work.
Some assignments I've been doing. I've normally done a Flappy Birds game from scratch and a cat chasing mouse game, and I really enjoyed playing those games.
Hizi ni hatua ambazo zimeonekana kuchukuliwa na wazazi wengi na hata shule, lakini usalama wa wanafunzi mtandaoni unazingatiwa. Evelyn Kasina ni mtaalamu wa teknolojia na mawasiliano.
So one of the questions that I ask parents in class is, who has access to your child? And most of them just think about the physical people who have access to their child. So we've had to deal with people who are showing our children pornography as the parent is seated somewhere thinking that my child is accessing schoolwork, but they're on the chat option. The games we are allowing them to play as well. You can just be thinking, my child is playing Roblox. You've not pre-screened it. You don't know if it is of age. And then you also don't know, again, who they're playing with.
Ipo mitandao inayotumika sana na wanafunzi kama vile Zoom, teleconferencing, YouTube na wengine wako kwenye Instagram, Facebook na hata Twitter.
And they're playing with virtual friends, multiplayer games who are not in the house. So who exactly is that who is playing with your child? What are they telling your children?
Evelyn anashauri kwamba ni sharti kama mzazi ujue anachofanya mtoto mtandaoni.
I get to know how much time he's spending, but the good thing is the time we have agreed for him to be online is what I have set here. So anytime he passes, it gives him a warning that your internet time is surpassed. But then when he's not supposed to be online, his machine is on auto plane mode, so he can't access the internet at all.
Ikiwa muda wa kusalia nyumbani umeongezeka, wa kuingia mtandaoni pia umekuwa mwingi. Hivyo basi ni jukumu la kila mzazi kuhakikisha kuwa anafahamu fika afanyacho mtoto mtandaoni, na zaidi ya hilo ampimie mtoto muda.
I have also restricted the sites that he can browse. Yeah. So I have the orange means that in case he wants to watch that particular content, he asks, I have to accept. The red, he can't. The green, he's safe. The most critical thing at this point is, and I was telling parents yesterday in a webinar, that before you engage in any digital tool, pre-screen it.
Nicola.